Kwenye mitandao alionekana kama kila kitu kimekamilika. Magari ya kifahari, pesa, umaarufu. Lakini kamera zilipozimwa, ukweli ukaanza kuongea. Hii hadithi ini ya kweli. Ni hadithi ya maisha halisi ambapo ukweli huchelewa lakini haukimbii. Jiji lilikuwa halilali. Taa za barabarani zilimeta kama almasi, zikigongana na vioo vya majengo marefu yaliyosimama kifua mbele, kana kwamba yanashindana ni lipi ling'ae zaidi. Usiku huu ulikuwa wa Jayden. Mbele ya jengo refu lenye mlango wa kioo, ilisimama gari jeupe aina ya Mercedes Benz, likiwa limeoshwa hadi kung'aa. Ndani yake aliketi Jayden, kijana wa miaka 24, mwenye uso wa kujiamini, ndevu zilizopangwa vizuri na tabasamu lililojengwa kwa mazoezi ya kamera. Mkononi alikuwa amevaa saa ya dhahabu, shingoni mkufu mdogo uliomeremeta. Mavazi yake yaliongea kabla hata hajafungua mdomo. Simu ilinyanyuliwa, kamera ikafunguliwa, mkao ukarekebishwa, click. Dakika chache baadaye, picha hiyo ilitua Instagram. Likes zilianza kumiminika kama mvua, 3,000, 7,500, 12,000. Maoni yakafuata: bosi mkubwa, hii ndiyo life tunayopigania. Nifundishe hustle kaka. Kwa dunia ya mtandao, Jayden alikuwa amefanikiwa. Alikuwa mfano wa kijana aliyeomoka mapema. Alikuwa ndoto ya vijana wengi. Lakini kamera ilipozimwa, ukweli ulianza kunong'ona. Dakika 90 baadaye, Jayden alishuka kwenye gari. Dereva alichukua funguo. Gari likaondoka. Halikuwa lake. Lilikuwa la kukodi kwa masaa mawili tu. Jayden alitembea kwa miguu, akapita mitaa midogo, taa zikipungua kadri anavyozidi kuingia ndani ya jiji. Aliingia kwenye jengo la zamani, akapanda ngazi nyembamba hadi chumba kidogo cha kupanga. Ndani kulikuwa na kimya. Ukuta mmoja ulikuwa na nyufa. Godoro lililala sakafuni. Jayden aliketi kitandani. Akatupa begi pembeni. Akatazama simu yake. Likes zilikuwa bado zinaongezeka. Lakini akaunti ya benki ilikuwa kimya. Ujumbe ukaingia, kodi imechelewa kwa siku 10. Jayden akavuta pumzi ndefu. Uso ule ule aliotumia Instagram haukuweza kumsaidia hapa. Maisha ya Jayden yalikuwa na ratiba isiyoandikwa. Asubuhi aliedit picha. Mchana alipost quotes. Usiku aliishi na mawazo. Aliandika, kumbuka, hakuna anayejua ulipoanzia. Watu walishare, walishangilia, walihamasika. Lakini Jayden alijua alikuwa anawahamasisha watu kwa maisha ambayo hayakuwepo. Kila picha ilikuwa ni igizo. Kila tabasamu lilikuwa ni pazia. Kila like ilikuwa ni deni la ukweli linalokuja kulipwa. Maya aliingia kwenye maisha yake bila makelele. Hakuwa na followers wengi. Hakuwa na picha za filter nyingi. Lakini alikuwa na macho ya kuona. Aliona Jayden akiepuka kulipia bili. Aliona anavyochoka kuigiza. Aliona hofu inayojificha nyuma ya tabasamu. Siku moja alimuuliza kwa upole, Jayden, haya maisha yako ya Instagram ni halisi? Jayden alicheka, lakini moyoni alianguka kidogo. Siku ya event ilifika. Kamera, mwanga, sifa. Lakini karatasi za mkataba zilipokuja, maswali yakawa mengi. Hakukuwa na majibu. Ukweli ukaanza kuvuja mitandaoni. Hashtag ikazaliwa, alama ya reli fake life. Followers wakaanza kuondoka. Ukimya ukachukua nafasi ya kelele. Jayden alirudi chumbani. Hakuna notifications. Hakuna maoni. Alijitazama kwenye kioo kilichopasuka. Macho yake yakajaa machozi. Ujumbe mmoja ukaingia kutoka kwa Maya: nilitaka ukweli, si picha. Asubuhi ilipochomoza, Jayden alifungua Instagram. Hakuposti gari. Hakuposti saa. Aliandika, leo nachagua ukweli. Haikuwa rahisi, lakini ilikuwa halisi. Funzo kwa jamii. Umaarufu wa mitandaoni si mafanikio. Likes hazilipi kodi. Maisha halisi hayahitaji kuonekana. Ukweli huchelewa lakini huibuka. Ni bora uonekane mdogo lakini uwe wa kweli kuliko uonekane mkubwa lakini umejengwa kwa uongo. Asante sana kwa kutazama hadi mwisho. Kama hadithi hii imekugusa au kukufundisha kitu, tafadhali bonyeza subscribe, like na share ili wengine nao wajifunze. Maudhui kama haya yanaendelea hapa. Asante kwa kuwa sehemu ya safari hii.